Kwa mujibu wa Qur'an kwamba Mtume Muhammad ni nabii sawasawa na manabii wa Agano la Kale. Hivyo basi ujio wake umetabiriwa katika Biblia. Sasa hayo si maneno yangu mimi, bali ni maneno ya Qur'ani. Qur'ani inasema hivi. Qur'ani sura 7 mstari 157 inasema, ambao kwamba wanamfuata huyo mtume nabii asiyesoma wala kuandika, wanayemkuta kaandikwa kwao katika Torati na Injili, anayewaamrisha mema na anawakanya maovu na anawahalalishia vizuri. Hasa katika Qur'ani sura namba 7 mstari 157 inazungumzia kwamba nabii Mtume Muhammad kwamba ni mtume ambaye kaandikwa katika Torati na katika Injili. Kwa maana hiyo ni kwamba tukienda katika Torati na katika Injili tutamkuta Mtume Muhammad kaandikwa katika vitabu hivyo. Sasa kwa mujibu wa Waislamu ni kwamba wanaamini vitabu vitatu vilikuja kabla ya Qur'an. Kwamba wanaamini katika Torati ambayo ilishushiwa Musa, wanaamini katika Zaburi ambayo alipewa Daudi, na wanaamini katika Injili ambayo alipewa Nabii Isa au Yesu. Sasa Qur'ani haishii hapo tu, inapigilia msumari wa moto kuhakikisha kwamba tunajua kabisa kwamba Mtume Muhammad kaandikwa katika Qur'ani. Inasema pia katika Qur'ani sura namba 61 mstari wa 6. Qur'ani sura namba 61 mstari wa 6 inasema, na Isa bin Maryam aliposema, enyi wana wa Israeli, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu, ninayethibitisha yaliyo kabla yangu katika Torati na mwenye kubashiri kuja kwa mtume atakayekuja baada yangu, jina lake ni Ahmad. Lakini alipowaletea hoja zilizo wazi walisema huu ni uchawi uliodhahiri. Sasa Qurani 61 mstari wa 6 anasema hivi kwamba Yesu au Isa bin Maryam aliwaambia Wanaisraeli kwamba mimi ninawabashiria au ninawatabiria kwamba nikiondoka mimi atakuja mtu ambaye anaitwa Ahmad, ambao kwa mujibu wa Waislamu Ahmad ni jina lingine la Mtume Muhammad. Kwa hiyo tukienda katika maneno ya Yesu tutakuta Yesu ametabiri kwamba atakuja mtu ambaye anaitwa Ahmad. Sasa kabla hujaendelea, ngoja nikupe kisa kimoja. Siku moja tunapiga stori mbili tatu na shehe moja kwa msikiti moja karibu na kwangu, nikamuuliza kitu kimoja. Qurani namba 7 verse au mstari 157 na Qurani 61 mstari 6 inasema kwamba Yesu alitabiri au Mtume Muhammad ametabiriwa katika Qurani, katika Biblia, katika Torati na katika Injili. Nikampa challenge nikamwambia kanitafutie sehemu ambayo katika Torati na katika Injili ametabiriwa Mtume Muhammad. Alienda kutafuta mpaka leo hii hajarudi, ni kama takriban miezi 4 hajanipa majibu. Na kila tukutana hataki hata kuzungumza nami kwa sababu anafahamu kwamba katika Qurani, katika Torati na katika Injili hakuna sehemu ambayo Mtume Muhammad ametabiriwa, ila Waislamu wanadai kwamba Biblia inatabiri kuja kwa Mtume Muhammad. Sasa tuenda katika Biblia tuangalie kweli, je, Mtume Muhammad ametabiriwa katika Biblia? Sasa ijapokuwa katika Torati au vitabu vitano vya Musa au katika Injili ni kwamba hakuna sehemu ambayo Mtume Muhammad ametabiriwa, ila kuna mstari ambao baadhi ya Waislamu wanadai kwamba huo unatabiri kuja kwa Mtume Muhammad, kwamba Yesu alitabiri kuja kwa Mtume Muhammad. Tutaangalia huo mstari unasemaje na tuone kama je, unamuhusu Mtume Muhammad au unamuhusu mtu mwingine. Yohana 16 mstari wa 7 mpaka 15 ni sehemu ambayo Waislamu wanadai kwamba Yesu alitabiri kuja kwa Mtume Muhammad. Sasa tusome Yohana 16 mstari wa 7 mpaka mstari wa 15 tuone kwamba je, inatabiri kweli kuja kwa Muhammad au inazungumza kitu kingine. Yohana sura 16 mstari wa 7 mpaka 15 inasema hivi: lakini nawaambia kweli, yanifaa mimi niondoke, kwa kuwa nisipoondoka huyo msaidizi hata kuja kwenu. Kwa Waislamu wanakuambia sasa, unasikia Yesu anasema kwamba asipoondoka yeye kwamba hata kuja msaidizi mwingine, na huyo msaidizi ndio Muhammad. Sasa tuendelee kusoma, anasema kwamba lakini nikienda ninamtuma kwenu, naye atapokuja atauthibitishia ulimwengu kuhusu dhambi, haki na hukumu. Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi. Mstari namba 9. Namba 10 anasema kwa habari ya haki, kwa sababu nakwenda kwa Baba, nanyi hamtaniona tena. 11, kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. Bado ninao mengi ya kuambia, lakini hamwezi kuyastahimili sasa. Atapokuja huyo Roho wa kweli, ataongoza watee katika kweli yote. Yeye hatanena kwa ajili yake mwenyewe, bali atanena yale atakayoyasikia, naye ataonyesha mambo yajayo. Sasa kwa mujibu wa Waislamu wanadai kwamba sasa hapa Yesu alikuwa anamzungumzia Mtume Muhammad kwamba Mtume Muhammad atakuja baada ya Yesu, na Yesu ndo alikuwa anatoa utabiri kwamba atakayekuja atakuwa Mtume Muhammad. Anaendelea kusema kwamba atanitukuza mimi, kwa maana atachukua yaliyo yangu na kuwajulisha nyinyi. Vyote alivyo navyo Baba ni vyangu, Ndiyo maana nimesema Roho atachukua yaliyo yangu na kuwajulisha nyinyi. Kwa sasa mpaka kufikia hapa Waislamu wanadai kwamba sasa Yesu ndo anazungumzia kwamba huyu msaidizi atakayekuja baada yake ndio Muhammad. Kwa sasa ile Qurani sura namba 7 mstari 157 na Qurani 61 mstari 6 kwamba imetimia, kwa sababu Yesu hapa katika kitabu cha Yohana sura 16 anatabiri kuja kwa huyu msaidizi ambaye yeye anamtaja kwamba ni Roho wa kweli, ambao Waislamu wanasema kwamba huyu Roho wa kweli ndo Muhammad mwenyewe. Kwa tuangalie kwamba Yesu ametabiri eneo lingine katika Yohana sura 14 kuhusu kuja kwa huyu msaidizi pia, na katika Yohana sura 14 anamtaja specifically kwamba huyu msaidizi ni nani. Je, tuangalie ni Muhammad au ni mtu mwingine? Yohana sura 14 mstari 15 mpaka 17 anasema hivi: kama mnanipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine akae nanyi milele. Kwanza tunapoendelea kusoma uangalie Yesu anamtaja msaidizi kwamba atafanya nini, na tutaangalia kwamba hivi vitu ambavyo huyu msaidizi anafanya, je, Muhammad alivifanya au ana uwezo wa kuvifanya? Kwa mfano anasema hivi, mwingine naye atakaa nanyi milele. Sasa huyo mtu akukaa nasi milele ni kwamba Muhammad mpaka leo hii amekufa mwaka 632 baada ya Kristo, hakuweza kukaa milele. Kwa huyu msaidizi, lakini tunaambiwa kwamba atakaa na sisi milele. Anaendelea, huyo ndio Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea. Anaongeza kitu kingine kwamba ulimwengu hauwezi kumpokea huyo Roho wa kweli. Sasa je, ulimwengu ulikuwa hauwezi kumpokea Muhammad? Kitu ambacho sio kweli. Muhammad alikuwa anaonekana. Anaendelea kusema hivi, kwa sababu haumuoni wala haumjui. Sasa kitu cha kawaida ni kwamba binadamu yeyote ile anaonekana na anajulikana. Kama aliyekuwa anazungumziwa hapa ni binadamu, binadamu anaonekana na anajulikana. Kwa hiyo tunajua kabisa kwamba ambacho Yesu anakizungumzia hapa sio binadamu, kwa sababu binadamu anaonekana na anajulikana. Anasema hivi, nani mnamjua kwa sababu yuko kuwa yuko pamoja nanyi, nani anakaa ndani yenu? Sasa hakuna binadamu anaweza kukaa ndani ya binadamu mwenzake. Lakini roho kama Yesu, Biblia Yesu anavyodai kwamba ni roho wa kweli, roho anaweza kukaa katika ndani ya mtu. Kwa tunaendelea kwamba je, Muhammad au Muhammad alikaa ndani ya wanafunzi wa Yesu katika karne ya kwanza? Jibu ni hapana. Kwa hiyo tunaona kwamba kwa vigezo vya jinsi ya Yesu anavyozungumzia hapa, hawezi kuwa Muhammad. Sasa twende mstari wa 26, kwa sababu mstari wa 26 anamtaja kwamba huyu roho msaidizi wa kweli ni nani? Yohana 14:26 anasema hivi, lakini huyo msaidizi, yaani Roho Mtakatifu. Kwa hiyo huyu msaidizi ambaye Yesu alikuwa anamzungumzia sio binadamu, sio Muhammad wala sio nani, bali ni Roho Mtakatifu. Anasema hivi, ambaye Baba atamtuma kwa jina langu, atawafundisha mambo yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Sasa tumeona kwamba Yesu anamzungumzia kwamba huyu msaidizi atakayekuja baada yake sio Muhammad kama Waislamu wanavyodai, bali ni Roho Mtakatifu. Sasa unless Waislamu wanakubali kwamba Muhammad ndio Roho Mtakatifu, kitu ambacho hata Qur'an yenyewe inakataa kwamba Roho Mtakatifu kwa mujibu wa Qur'an kwamba Roho Mtakatifu ni malaika Jibrili kwa jinsi Waislamu wanavyodai. Kwa sasa tunabaki na hitimisho kwamba aidha Qur'ani imedanganya kwa sababu imetuambia kwamba tukienda katika Torati na katika Injili tutamkuta Muhammad, na ikatuambia kabisa specific katika mstari wa 61 sura ya 61 mstari wa 6 kwamba Yesu alimtaja kwa jina kabisa kwamba atakuja Ahmad baada yangu. Sasa ukiingia katika Torati na katika Injili hakuna sehemu ambayo Biblia imetaja kwamba atakuja mtu anaitwa Ahmad, wala hakuna sehemu ambayo imeandikwa kuhusu Mtume Muhammad. Kwa hii ni moja kati ya sababu ambayo inafanya niamini kwamba Qurani haijatoka kwa Mungu, kwa sababu kama ingekuwa imetoka kwa Mungu, Mungu angefahamu kabisa kwamba katika Torati na katika Injili hakuna sehemu ambayo imetajwa Mtume Muhammad. Lakini kama tulivyoona katika kitabu cha katika sura namba 7 mstari 57 inasema kwamba mtume si alikusoma wala hakuandika. Kwa hiyo alikuwa hajui kama katika Torati au katika Injili ameandikwa au hajaandikwa, kwa sababu angekuwa mtu ambaye anajua kusoma angejua kabisa katika Torati na katika Injili hajaandikwa. Sasa kuna baadhi ya Waislamu wanadai kwamba asa okay, kitu ambacho Qur'an nakisema ni kweli, lakini sasa Biblia ambayo inazungumziwa sio Biblia ambayo mlionayo nyinyi, ni ile Biblia original ambayo ni Biblia ya kwanza. Sasa kitu ambacho Wakristo tunauliza kwamba sawa, kama mnadai kwamba Mtume Muhammad ametabiriwa katika Torati na katika Injili, na mnadai kwamba Injili ambayo tunayo sisi sio Injili ambayo ni original, tuleteni nyinyi si Injili ambayo ni original ambayo Mtume Muhammad ametajwa.
Kitu ambacho Waislamu hawezi kuleta, kwa sababu hakuna Injili ambayo imetaja kuja kwa Mtume Muhammad ambayo inajulikana katika ulimwengu mzima. Kwa sasa tunabaki na hitimisho moja kwamba Qurani imedanganya, na kwa sababu Qurani imedanganya, Qurani haiwezi kuwa kitabu cha Mungu, kwa sababu kama kuwa kitabu cha Mungu, Mungu angekuwa anafahamu kwamba bwana, katika Qurani, katika Biblia au katika Torati na katika Injili hakuna sehemu ambayo imemtaja Muhammad. Kama Waislamu wataendelea kudai kwamba ili Biblia imetaja kuja kwa Muhammad, basi inabidi watuletee mstari, watuletee na kitabu kwamba na sura kwamba hapa Qurani inadai, inasema kwa Biblia inadai kwamba Mtume Muhammad atakuja baada ya Yesu. Wakishindwa kufanya hivyo, basi tunabaki na hitimisho moja kwamba Qurani imedanganya, na kama imedanganya, Qurani sio kitabu cha Mungu.